Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS tupige story kuhusiana na tukio kubwa kabisa ambalo limetokea siku ya jana, tukio la uzinduzi wa tuzo za muziki hapa nchini Tanzania. Ni good news kwa industry ya muziki ya Tanzania kwa sababu ni miaka mingi tumekosa tuzo zetu wenyewe. Malalamiko yalikuwa mengi sana, sisi wenyewe hapa tumepiga kelele sana tukisema kwamba tunahitaji kuwa na tuzo zetu. And finally serikali imeweza kusikia hicho kilio na jana kumefanyika uzinduzi wa tuzo za muziki hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi vilio vya kelele za tuzo nadhani vimeenda kukatika kutokana na tuzo hizi kuja. Imekuwa ni miaka mingi hatujapata tuzo. Tuzo za mwisho kubwa kufanyika Tanzania zilikuwa ni tuzo za Kili Music Awards ambazo zilikuja kusimama, na tangu hapo hatukuwa na tuzo zozote zile kubwa za muziki kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa jana, mbali na uzinduzi wa tuzo, kumetolewa mirabaha. Mirabaha haya ni makusanyo ya mapato ya wasanii kupitia kazi zao kutumika kwenye vituo vya radio, mahoteli, bar, klabu, magari kwa maana ya mabasi na maeneo mengine ya kibiashara. Mabasi hapa nazungumzia kama unasafiri kuelekea mikoani huko, utakuwa umekuwa ukikutana na nyimbo zikiwa zinachezwa kwenye mabasi. Kwa hiyo kitendo kile mabasi yanatakiwa kulipia kwa sababu zile ni kazi za sanaa, wasanii wametumia gharama zao kutengeneza, kwa hiyo inatakiwa wapate chochote kitu kutokana na kazi zao. Lakini pia kwenye radio nao pia wanapaswa kulipa kwa kutumia hizi nyimbo za wasanii. Hivyo hivyo kwenye baa, maklabu na maeneo mengine. Sasa hili swala limefanyika jana. COSOTA baada ya kipindi kirefu kidogo wametoa jana mirabaha ama hizi fedha ambazo zimekusanywa kutoka katika hivyo vyanzo ambavyo nimekutajia. Na wameeleza jana kwamba makusanyo haya yatakuwa yakifanyika kwa miezi sita sita. Kwa hiyo mapato ambayo wameyatoa jana ama mirabaha ambayo imetolewa jana kwa wasanii ni makusanyo ambayo wameyafanya kwa miezi 6 iliyopita, kwa maana ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2021 mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwa hiyo mapato yale yaliyopatikana wameyatoa jana, na mirabaha mingine sasa itakuja kutolewa baada ya miezi 6 tena. Kwa hiyo maybe mwezi Julai nadhani watakuja kufanya kitu hicho tena. Sasa kabla sija kupeleka kwenye masuala ya mirabaha ambayo yamezua discussion kubwa sana mtandaoni, nikufahamishe baadhi ya wasanii ambao jana wamehudhuria kwenye tukio kubwa kama hili. Sio wote walifika, lakini kwa kiasi kikubwa wengi waliweza kujitoa. Nilimwona Alikiba, nilimwona Mrisho Mpoto, alikuwepo mtu kama Kusa, nimeona pia Nikki wa Pili ambaye sasa hivi ni mheshimiwa DC, mkuu wa wilaya, Joh Makini, mtu kama Stamina, Fid Q, kina Rapture, Maarifa, na wasanii wengine wengi sana. Sarafina pia ni mpya lakini naye alikuwepo. Lakini kuna wasanii wengine ambao nadhani waliwakilisha na mameneja wao kama nimeona Mkubwa Fella pamoja na Babu Tale, nadhani hawa walikuja kwa niaba ya kuwawakilisha wasanii wa Wasafi. Lakini pia Mchopa kutoka Konde Gang nadhani naye alikuja kuwakilisha wasanii wake kutoka Konde Music Worldwide. Nimeona pia Moko Biashara, huyu ni manager wa Nandy, so naye pia alikuja kumwakilisha Nandy. Hamisa Mobetto pia alikuwepo na wasanii wengine wengi sana waliweza kuhudhuria siku ya jana kwenye uzinduzi wa tuzo hizi. Sasa ukiachana na haya masuala ya uzinduzi wa tuzo, nirudi kwenye swala la mirabaha, nitoe ufafanuzi kidogo kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya vitu hujavielewa. Nimekutana na discussion hii kubwa sana mtandaoni. Kuna wengine pia wametutumia DM wakitaka tuwaeleweshe ni kwa nini labda kuna baadhi ya wasanii hawajaonekana kutajwa kwenye haya masuala ya mirabaha hapa. Sasa nimekuambia kwamba COSOTA ambao wao ndo wasimamizi wa haki miliki, Copyright Society of Tanzania, wao ndio wakusanyaji wa hii mirabaha. Na mirabaha wanavyoikusanya, jana wamesema kwa mfano hii mirabaha ya miezi 6 iliyopita wamekusanya kutokana na taarifa ambazo wamezipata kwenye vituo vya radio peke yake. Kwa hiyo mirabaha inayokuja wataenda mbali zaidi kuona kama wanaweza wakatumia vituo pia vya television na maeneo mengine, lakini kwa informations ambazo zimewapelekea kutoa hii mirabaha na kupata hizi fedha ni kutoka katika vituo vya radio ambazo wamezitaja kuwa ni EFM, Clouds FM, TBC FM, TBC Taifa, TK Radio na radio nyingine. Lakini wamesema pia kuna changamoto ilitokea kwa Wasafi FM, wao walishindwa kuleta taarifa za nyimbo ambazo wamezicheza kwa kipindi hicho cha miezi 6 ambayo COSOTA walikuwa wanataka kupata ili waweze kuwachaji pesa hizo ambazo wanapaswa kulipa kwa kutumia hizo kazi za wasanii. Ila kilichotokea ni kwamba Wasafi wao walikuwa na information za Wasafi TV. Sasa nimeshakwambia kwamba COSOTA wao wametumia vituo vya radio na sio vituo vya TV. Kwa hiyo hizi information za Wasafi TV zikawa hazina matumizi tena, kwa sababu kwa kipindi hiki waliamua kutumia informations za radio peke yake. So Wasafi walichotakiwa kufanya ni kuleta informations za Wasafi FM, kitu ambacho kidogo ilikuwa ni changamoto. Nadhani COSOTA wamesema kwamba maybe wataweka sawa huko mbele na kuweza kupata mtiririko mzuri wa hizi taarifa. Sasa kiasi ambacho COSOTA wamekikusanya, wanasema kwamba wamekusanya fedha taslim shilingi milioni 312 laki mbili na tisini mia mbili tisini na mia mbili hamsini na tisa, yani milioni 312 laki mbili na tisini na 259. Hizo ndo fedha ambazo zimekusanywa kutoka katika vyanzo hivyo ambavyo nimekutajia hapo. Kuna mwingine anashindwa kuelewa swala la mirabaha. Unaweza ukaniuliza labda mirabaha ni nini? Mirabaha nimekufahamisha kwa kifupi sana mwanzoni kwamba haya ni mapato ambayo yanakusanywa, mapato ya wasanii baada ya kazi zao kutumika kwenye maeneo mbalimbali kama kwenye radio, maeneo yale ya biashara, radio, vituo vya radio hapa, vituo vya television, maeneo kama klabu, bar, kwenye mahoteli, kwenye mabasi na maeneo mengine, au sio? Kwa hiyo hizo fedha, msimamizi ama mkusanyaji mkuu ni COSOTA, ndiye anayezikusanya na kujua ni msanii gani ambaye anastahili kupewa ama yupi ambaye anastahili kupewa kikubwa na yupi anatakiwa kupata kidogo. So kabla sijakufahamisha kuhusiana na kikubwa na kidogo, nani anatakiwa kupata kikubwa na nani anatakiwa kupata kidogo, cha kwanza, ili msanii ukidhi kulipwa hii mirabaha ama kupata hii mirabaha, lazima uwe umejisajili COSOTA. Kwa hiyo kama msanii hajajisajili COSOTA, basi hawezi kulipwa hizi fedha kwa kuwa hatambuliki COSOTA ama nyimbo zake hazijawekwa katika ule usimamizi wa COSOTA. So cha kwanza, na wamesisitiza COSOTA jana wametoa msisitizo kwamba wasanii ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wanajisajili COSOTA ili kuweza kupata hizi haki zao. Lakini pia wanasema wametumia informations za vituo vya radio kufahamu ni msanii gani ambaye nyimbo zake zimechezwa zaidi kuliko msanii mwingine. So msanii ambaye nyimbo zake zimechezwa zaidi ndiye ambaye anapokea pesa nyingi zaidi kuliko yule ambaye nyimbo zake hazijachezwa zaidi. Na jana wamesema kwamba wasanii ambao wamenufaika na hizi fedha, yani hizi milioni 300 na zaidi, ni wasanii 1123. Ama kwa lugha rahisi ni kwamba wasanii ambao wanapaswa kupokea huu mgao wa milioni 312 na zaidi ambazo zimekusanywa na COSOTA kutoka katika vituo vya radio na maeneo mengine ni wasanii 1123. Na jumla ya kazi ambazo zimetumika ni kazi 5924. So unaweza kujiuliza hapa, mbona wasanii wachache alafu kazi ni nyingi? Kuna msanii ana ngoma labda 10, mwingine ana ngoma 5 ngapi? Kwa hiyo ndio maana inasababisha hii idadi ya kazi kuwa nyingi zaidi. Sasa katika huo mgawanyo, jana wametoa orodha ya wasanii ambao wamepata zaidi ama walipaswa kupokea fedha nyingi zaidi kutokana na hizo informations ambazo wamezipata, kuwa nyimbo zao zimechezwa katika vituo vya radio mara nyingi zaidi. Nafasi ya kwanza ama waliopokea kiasi kikubwa zaidi ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia ambao wao walipokea milioni 8.7 na zaidi. Wa pili alikuwa ni Alikiba ambaye yeye alilipwa milioni 7.5. Watatu ni Rose Muhando ambaye amepokea milioni 5.7. Anafuata AY ambaye amepokea milioni 5.6. Anayefuata ni Christina Shusho amepokea milioni 4.5. Anayefuata ni Ibra kutoka Konde Gang amepokea milioni 4.5. Anayefuata ni Nandy amepata milioni 2.6. Na anayefuata ni Sarafina, huyu ni msanii mpya, of course ushamsikia sana, amepata milioni 1.8. Na wa mwisho katika ile list ya wasanii ambao wamepata kingi zaidi ni Maua Sama. Yeye amelipwa ama anatakiwa kupata milioni 1.3. Sasa hii ni orodha ya wasanii wachache katika ile idadi ya wasanii 1123. So hawa ndio wasanii wale ambao wako juu zaidi, waliopokea kingi zaidi, kwa maana ya kazi zao zimechezwa mara nyingi zaidi kwenye vituo hivi vya radio, au vipi?
Kuna maswali yalikuwepo sana, mbona kuna wasanii wengine ni wakubwa tunaona nyimbo zao zikilia na nini hatujaona hapa. Nadhani ingawa COSOTA hawajalizungumzia hilo, ila nadhani changamoto imekuja kwa sababu kwa mfano kama wasanii wa Wasafi, wao nyimbo zao zilikuwa hazichezwi kwenye vituo vingi kutokana na migogoro ambayo wameipitia. Kwa hiyo maybe hii imekuwa changamoto na kushindwa pengine kuwepo katika hii listi. Inawezekana wapo katika hii listi ya wasanii 1123 ila wapo chini kwa sababu nyimbo zao hazijachezwa kwenye vituo vingi, especially vituo vikubwa ambavyo wamevisikia hapa. Kuna baadhi vilikuwa na migogoro na Wasafi, maybe ndio hiyo imepelekea wao kutokuwepo kwenye hii listi, kwa maana nyimbo zao hazijatumika sana ama hazijachezwa sana, na zaidi nyimbo zao zimekuwa zikichezwa kupitia kituo cha Wasafi FM. Sasa kituo cha Wasafi FM hakijaleta informations, kwa hiyo imekuwa ngumu pengine kwa COSOTA, ama maybe inaweza kuwa ni sababu ya wao kutokuwepo hata katika hizi nafasi za juu za wasanii ambao wameingiza kingi zaidi kupitia haya masuala ya mirabaha au vipi. Kwa hiyo maybe Wasafi FM wangesubmit ama wangeleta hizo informations, labda kungekuwa kuna mabadiliko mengine, lakini so far inawezekana hiyo ndo changamoto ambayo imefanya labda wasanii hawa Wasafi wengine ambao tunafahamu nyimbo zao zimekuwa zikilia maeneo mengi kutokuwepo katika hii list ya wasanii ambao wamepata hela nyingi zaidi, kutokana na kwamba nyimbo zao zimekuwa zikichezwa kwenye kituo kimoja sana na vituo vingine vimekuwa kutokana na mgogoro vimekuwa havichezi ngoma zao. Anyway, ni mambo ambayo sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu wengi walikuwa wanauliza. Nadhani itakuwa ndio sababu kubwa kutokana na haya maelezo ya namna ambavyo COSOTA wamezikusanya hizi fedha za mirabaha kutoka katika hivyo vyanzo ambavyo wamevitaja, vituo vya radio ambavyo wamevisikia EFM, Clouds, TBC FM pamoja na TBC Taifa, TK Radio na nyinginezo, lakini Wasafi wao walishindwa kuleta hizo informations. Lakini ukitaka kufahamu sasa kwa ujumla wasanii wote hawa 1123, hapa nimekutajia wachache tu ambao wale ni top waliolipwa na jana wamepewa zile hundi ama check wamekabidhiwa jana pale. Utakuwa umeona hiyo video hapa SNS. Ukitaka kuona hawa wasanii wengine tembelea tovuti ya COSOTA ambayo ni www.cosota.go.tz. Huko ndo utaona ile orodha yote sasa kuanzia msanii wa kwanza mpaka wa mwisho, kwa maana ya wasanii hawa wote 1123. Lakini COSOTA pia wamesema kwamba walipokea milioni 21 kutoka South Africa, kwa maana ya kazi za wasanii ambazo zimetumika huko South Africa. Kwa hiyo hizi milioni 21 wameziingiza katika mfuko wa sanaa kwa sababu ilikuwa ni hela ndogo. Wangesema wagawe kwa wasanii, wasanii labda wangepata kiduchu kiduchu sana. Kwa hiyo wakaamua kwamba hizi fedha ziingie kwenye mfuko wa sanaa ili ziweze kusaidia mambo mengine yanayohusu sanaa. Lakini pia wameahidi kufanya utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ya kupata hizi taarifa za kazi za kisanaa zinazotumika kupitia mabasi. Nimekueleza kama unaenda mkoani huko unakuta nyimbo zinapigwa sana kwenye mabasi, mabasi inatakiwa yalipie ile kuwalipa wasanii haki zao. Lakini pia kwenye maeneo kama klabu, bar, kwenye mahoteli, wamesema pia kuna baadhi ya hoteli zimekuwa hazikutoa ushirikiano mzuri, so hiyo ilikuwa kidogo ni changamoto kubwa sana kwao. Kwa hiyo wamesema kwenye miezi 6 ijayo unaweza kushangaa pengine ya mapato yakapanda kwa sababu kutoka kuna huo utaratibu wa kujaribu kutatua hizi changamoto za kuona namna gani labda wanaweza kupata hizi taarifa vizuri za maeneo kama klabu, bar na maeneo mengineyo ambayo kazi za kisanii ama kazi za wasanii zimekuwa zikitumika. Lakini so far vituo vya radio vimekuwa vina ushirikiano mzuri, na ndio maana COSOTA wameweza kupata mafanikio makubwa kabisa, na wao wameweka wazi kwamba hii ni mara ya kwanza wanatoa pesa nyingi ama wanakusanya fedha nyingi za mirabaha zaidi ya milioni 300. Mara ya mwisho ilikuwa ni 2019 wakukusanya kiasi hiki. Umeona? Kwa hiyo nadhani the future is bright, au sio? Kitendo hiki cha serikali kupitia COSOTA kusikia kilio cha wasanii na kuanza kukusanya hizi fedha za mirabaha ni jambo kubwa sana ambalo linaleta picha nzuri huko mbeleni kwamba wasanii watakuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa hiyo kama ulikuwa ufahamu, hayo ndio ambayo unapaswa kufahamu kuhusiana na haya masuala ya mirabaha. Lakini pia fahamu kwamba tayari Tanzania tuna tuzo za muziki ambazo rasmi zimezinduliwa jana, zitakuwa na vipengele mbalimbali, na nimependa pia mwaka kwenye tuzo hizi wanasema kutoka kuna kipengele pia cha msanii aliyeuza zaidi kupitia digital platforms. Imagine sasa hivi hiyo digital platforms imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo wasanii wanaitumia katika kutengeneza mapato yao, kusambaza kazi, na wengi wanatengeneza fedha huko. Kwa hiyo Kupitia tuzo hizi, miongoni mwa vipengele ambavyo vimewekwa na ni muhimu sana, nimeona niviseme, ni kipengele cha tuzo ya msanii aliyeuza zaidi kupitia digital platforms, msanii aliyesikilizwa zaidi kupitia digital platforms, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hii inaleta picha kwamba this time serikali imeingia mstari wa mbele na wako serious sana katika kuhakikisha kwamba tuzo hizi zinafanikiwa na zinakuwa zinatija katika industry ya muziki hapa nyumbani Tanzania. Anyway, there you have it. Kama ulikuwa ufahamu, hayo ndio ambayo unapaswa kufahamu kuhusiana na kilichotokea jana kwenye uzinduzi wa tuzo, lakini pia utolewaji wa mirabaha. Mimi naitwa Chris Favors. Of course hii ni SNS. Thank you. See you guys next time.